Mungu. Kwa hiyo niliokoka kwa neno la msamaha. Unawezekana ndani ya roho yako hakuna msamaha. Ndani ya msamaha kuna nguvu ya ukombozi, kuna nguvu ya uponyaji. Biblia inasema katika Wakolosai, ile Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 13, naye alituokoa, naye alituhamisha akaenda akatuingiza katika upendo, ufalme wa mwana wa pendo lake. Mstari wa 10 anasema ambaye katika yeye ndani yake kuna msamaha, kuna ukombozi na msamaha wa dhambi. Haleluya! Inua mikono yako kuanzia pale juu kule nyuma kabisa. Naomba mwimbaji tupatie wimbo kidogo, hata kwa ufupi tu. Nataka niombe. Wivu wa Bwana uko hapa mchana wa leo. Bwana anasema tutokea kama shujaa. Je, ni kitu gani kimezuia maisha yako? Ni kitu gani kimezuia maisha? Kinatesa moyo wako, kinatesa nyumba yako, kimetesa watoto wako, kimetesa kazi yako. Naenda kuomba imani yako, inua imani yako, inua imani yako, inua imani yako. Yesu akasema hata kama una imani kidogo kama punje ya haradali, utaweza kuambia mlima huu ng'oka ukatupe baharini. Sina haja kuja kugusa hapo ulipo, lakini kama unagonjwa sehemu ya mwili wowote, una maumivu mahali popote, utaweka mkono pale utakapoanza kuomba. Kama ni biashara, kama ni amani, ni vyeti, weka mkono kichwani. Ni maumivu sehemu nyingine, weka mkono pale penye maumivu. Ni mahitaji ambayo unaona ni mwili mzima una maumivu, weka mkono kichwani. Na nitaenda kuomba na mtumishi wa Mungu atakuwa akiomba, tutakuombea mchana wa leo. Mahali hapa ni pazuri kama ni mchana wa leo, maana Bwana ameshuka na huruma zake. Anasema yeye atawatokea kama shujaa, atawatenda adui zako mambo makuu. Inua mikono yako juu sana, tafakari mbele za Bwana mchana wa leo. Yupo mwenye nguvu, yupo. Ukiwa hapa unaota ndoto unaenda baharini, unaota ndoto unakimbia baharini, mara nyingi uko baharini, uko mitoni, weke mkono wako kwenye moyo. Unaota ndoto uko kwenye mahusiano na mtu usiyemjua, weka mkono wako kwenye tumbo. Rimashakatamasa, nyenyekea mbele za Bwana, mwambie Bwana niguse, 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 gusa wewe, nitakuwa salama.
Za maisha yangu, za siku zangu, ukinigusa
Ona, niguse, niguse, gusa wewe, nitakuwa salama. Jiachilie mbele za Bwana. Weza Mungu uko hapa, maana mahali alipokuwepo na uweza wa Bwana ulikuwepo ili upate kuponya. Yupo mwenye uweza na mamlaka. Mpaka kule nyuma, imba kwa sauti ya Bwana. Bwana anataka inue ndani mwako jambo. Inawezekana umekuja hauwezi mchana wa leo. Bwana atatokea kama mtu wa vita, atatokea kama shujaa, tamsha wivu kama mtu wa vita kwa ajili yako. Ataenda kuwatenda maadui zako mambo makuu mchana wa leo. Ataenda kuyayusha vilima na milima, ataenda kuyayusha roho za mateso, kila laana za shetani pale ulipotulia tu. Yupo mwenye mamlaka, yupo mwenye uwezo mchana wa leo. Imba kwa uaminifu. Niguse, niguse, niligusa wewe, nitakuwa salama. Niguse, niguse, niligusa wewe, nitakuwa salama. Baba, ninakushukuru. Asante Bwana kwa ajili ya mkutano huu uliohudhuria mbele zako Bwana. Asante Mungu kwa ajili ya watoto wako Bwana waliokusanyika katika madhabahu hii uliyeichagua kulikalisha jina lako Bwana. Ninakubariki Mungu, ninakushukuru Baba wa upendo na rehema nyingi mikononi mwako. Wewe uliyesema unawapenda maelfu elfu wakupendao, unawapenda wale wakupendao Bwana, unawapenda Mungu Baba. Asante, Nakushukuru kwa kuwa wewe ni mwaminifu. Nakushukuru kwa kuwa wewe ni mwema. Nakushukuru kwa kuwa wewe ni mwaminifu. Nakushukuru kwa kuwa wewe Baba umetujalia neema, tena umetupa uzima, tena umetupa amani, tena umetupa baraka za kuingia mchana wa leo. Baba, asante kwa ajili ya watoto wako wa kike na wa kiume, ninawasogeza mbele zako e Bwana Yesu, naomba uwaguse sasa, waondolee mateso kwenye miili yao, waondolee mizigo za makandamizo kwenye miili yao. Wengine wameteswa na ndoto mbaya, wameteswa na nguvu za ndoto mbaya, ndoto za kuona wako mitoni, ziwani, wako baharini, wako kwenye maji, wako milimani, wako nyikani, wako wanaona watu waliokufa wakiwaita kwenye mauti zao, wakiwaita kwenye maskini wao. Yesu, naomba waguse. Naomba tulia kimya, nisikilize kwa makini. Imaya Yesu, ninakusihi Baba, ninakusihi watoto wako Mungu wako na maumivu, wako waliokatishwa tamaa na adui, wako walioteswa na nguvu za ule mwovu, wako walioteswa na nguvu za giza, wako wanayevutwa nyuma kwenda nyuma. Yesu, nakusihi mkono wako wa huruma ukapita ukawaguse sasa. We Mungu uliyesema utaamsha wivu, utatweta na kupiga kelele na kupaza sauti, utaugua na kulia pia. Bwana, mwangalie mtoto wako huyu, nguvu za giza zinazoendelea kumtesa, ondoa kila mateso ndani mwake kwa jina la Yesu Kristo. Nguvu za giza toka kwenye maisha yao, toka kwenye maisha yao, toka kila pepo la uchawi, toka laana za kichawi, toka nguvu za majini, toka kila roho chafu, toka kwenye maisha yao. Baba, naomba waguse, gusa fahamu zao, gusa maisha yao, gusa nyumba zao kwa jina la Yesu Kristo, gusa afya zao, wenye magonjwa ndani ya miili yao waguse, Mungu wa mbinguni, wenye wanaota ndoto mbaya, ndoto za mahusiano, Yesu waguse, Yesu waguse, Yesu waguse, Yesu waguse, waguse mpaka kule nyuma, waguse hapa ndani Bwana, wenye maumivu ya kichwa, wenye vitu vinatembea mwilini, Baba waguse, Baba waguse kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Nami nasimama Bwana kwa mamlaka, kila ufalme wa giza, ufalme wa majini, toka, achia watu hawa, achia matumbo yao, achia kazi zao, achia biashara zao, achia mali zao, achia wokovu wao, toka wache huru, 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 toka wache huru. Achia biashara ya mama huyo, achia biashara ya baba huyo, achia biashara ya mama huyo, achia biashara ya mama huyo, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila kilichozikwa Yesu anapita, Yesu anapita, moto unapita, na uona moto, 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 na uona moto. Kuna mtu anasikia moyo kama unakimbia, moto unapita, moto unapita, moto unapita. Kuna mtu anasikia kama vile vinatembea kwenye matumbo, moto ndio unapita. Bwana anawagusa, Bwana anawagusa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Moto unapita, moto unapita, moto unapita, moto unapita. Kuna mtu anaota ndoto anapoteza fedha, rimashakata, kuna roho inapita, moto unapita, anakarabatiwa kwa jina la Yesu. Hiyo roho ya kupoteza, roho ya kuangamiza inaondolewa kwa jina la Yesu. Kuna mtu anaota ndoto kwamba anatembea na waliokufa, moto unapita, moto unapita. Kuna huyo mama, huyo dada anaota ndoto kwamba yuko kwenye mahusiano, anataka watoto wazuri, weka mkono kwenye tumbo kwa jina la Yesu na achilia moto. Wewe jini Maimuna, jini Subiani, jini Sharefa, jini Makata, ripakazakatamasa, toka cha maisha yao, toka cha maisha yao. Yesu waguse, Yesu waguse, waguse wadada yao, gusa matumbo ya mama yao, gusa matumbo ya mama yao. Yuko mwanamke tumbo lake limezuiliwa na aliona roho inazuia hilo tumbo lilofungwa na nyoka wa kichawi. Acha mama huyo, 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 na achilia moto kwenye tumbo hilo, toka kisigo, toka kikwanguzi, toka kwenye tumbo hilo, toka kwenye tumbo hilo, ipaka kamanda Yesu Kristo Nazareti, na achilia moto, moto wa Bwana, napeleka moto, moto wa radi ya Bwana, moto wa radi ya Bwana, kila kilichoibiwa, mtu aliyeibiwa fedha kwenye nguo, aliyeibiwa fedha kwenye nguo, yupo mtu ambaye alipoteza hela kwenye nguo, kwa jina la Yesu napeleka moto kule alipo, napeleka moto, napeleka.
Moto ili waliiba uchumi wake ili kumkandamiza, napeleka moto kule alipo, napeleka moto hiyo roho iliyoikamata ikakamata fedha yake kwenye pindo la nguo ikaibiwa na hakujua imeenda wapi. Huo moto wa urejesha lima ya baba baba baba, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, napeleka moto, napeleka moto, napeleka moto, napeleka moto, moto teketeza, moto teketeza kwa jina la Yesu, moto teketeza kwa jina la Yesu. Kwenye maumivu ya ganzi, kwenye miguu, kwenye tumbo, weka mkono kwenye tumbo, kwenye maumivu ya mguu, kwenye miguu yako, baba, kwenye kiuno, baba, kwenye kiuno, kwa jina la Yesu, napeleka moto, napeleka moto. Ewe chini Alkabusa, ewe chini Maimuna, ewe chini Sharifu, acha huyo mama, acha huyo baba, toka, toka kwa jina la Yesu Kristo. Moto, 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 na mimi na moto, na moto, huo moto, huo moto, huo moto, huo moto, huo moto, moto, huo moto, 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 huo moto unapita, toka, achia tumbo lake, toka, achia maisha yake. Ewe chini Maimuna, ewe chini bahari, toka, mwachie. Aya, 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 acha watu wao kwa jina la Yesu, acha watu wao kwa jina la Yesu, acha watu wao kwa jina la Yesu, acha kazi zao, acha afya zao kwa jina la Yesu. Hiyo roho ya wenda wazimu, hiyo roho ya kupandishwa, hiyo roho ya kutamishwa, hiyo roho ya mawazo, roho ya kuleta wenda wazimu, hiyo roho ya kuleta wenda wazimu. Pepo nataka kumpoteza mtu, pepo nataka kumpoteza mtu, utampoteza. Acha huyo mtu, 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 acha huyo mtu kwa jina la Yesu. Wewe pepo la wenda wazimu, pepo la ukichaa, toka kwa jina la Yesu, toka, mwache huyo mama, mwache huyo baba, toka, mwache huyo baba, toka, mwache huyo kijana, toka, mwache huyo mtoto, toka, mwache mara moja, toka, mwache mara moja, toka, mwache mara moja, toka, mwache mara moja, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, apeleka moto, na achilia moto kwa jina la Yesu. Wewe pepo la wenda wazimu, acha mara moja, acha huyo baba, acha huyo mama. Una mamlaka, una mamlaka, una mamlaka, una mamlaka kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, na achilia moto, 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 moto. Huyo anaota ndoto, anaruka, anaruka, anatembea, anapaa, anapaa baharini, anaenda kwenye maji. Utakuwa malkia leo. Yesu anakuondoa, Yesu anakuondoa kwenye huo malkia, malkia wa bahari, malkia wa kijini, kwa jina la Yesu. Kiti cha uchifu nataka kukimiliki kwa nguvu ya majini. Haya, mwachie huyo mama, mwachie huyo baba, mwachie huyo mtoto kwa jina la Yesu. Napeleka moto ripakasaka, moto, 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 huo moto, moto, huyo moto, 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 huo moto, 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 huo moto, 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 huo moto, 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 huo moto, moto, moto. Navunja hizo ngome, hiyo malkia wa uchifu. Nataka nikuambia kwamba upo moto hapo ulipo, usishangae. Upo moto hapo ulipo, kuanzia kule nyuma. Utukufu wa Mungu uko hapa na uona moto, na mkono wa Bwana sio mfupi, utakugusa pale ulipo. Na ina tena oh ya Masai kandarabosa mama mama mama, mlia ndani yako, unataka kitokee nini? Iwe ni kazi, iwe ni kazi yako, upandishwa cheo, upandishwa biashara, endelea kulia ndani yako, endelea kuomba kwa jina la Yesu. Naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto kwa jina la Yesu. Radi ya Bwana iende ikasafiri ikakamate huyo ambaye anataka kupagawishwa, kupigwa wenda wazimu, kupoteza fahamu kwenye masomo yake kwa jina la Yesu. Mama mama mama, yapeleka moto wa huyo mtoto, wa huyo binti, wa huyo kijana anayesoma masomo yake yanayumba yumba, ila roho iliyovamia, achia, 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 toka, achia binti huyo, toka, achia mtoto huyo, toka, achia elimu yake, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka, mwachie, toka, mwachie kwa jina la Yesu, mwachie mara moja, mwachie mara moja, mwachie mara moja kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Wanabeteyai, achia biashara ya baba huyo, achia biashara ya mama huyo, achia elimu yake, achia kazi yake kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, napeleka moto mashariki, kusini mwa hema hili, napeleka moto kaskazini mwa hema hili. E Bwana, napeleka moto, moto wako tembee ukakusanye kila ambao wanavutwa kwenye mizimu, wanaota, wanakula, wanaota, wako kwenye sherehe, kwenye vikao, kwa jina la Yesu. Hivyo vikao vya kichawi wanayechukuliwa kwa siri bila kujitambua, napeleka moto, moto wa Bwana, moto wa Bwana, wivu wa Bwana uamke ndani mwao, ukayayushe hivyo vifungo, yayusha, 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 yayusha kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila walioalikwa kwenye vikao vya mauti wanakaa, wanaona mashangazi, wanaona mababu waliokufa zamani, wanaona mabibi waliokufa zamani, wanaona mamama waliokufa zamani. Aya, achia, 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 achia mtu huyo, acha mtu huyo majini, acha mtu huyo mzimu, acha mtu huyo mzimu, acha mtu huyo mzimu kwa jina la Yesu, acha mtu huyo mzimu kwa jina la Yesu. Toka, achia huyo baba, toka, achia huyo kijana kwa jina la Yesu. Yule mtu ambaye anaota mara zote kwa Makaburi, hilo kaburi analotaka kwenda, kwa jina la Yesu napeleka moto, navunja kwa moto, teketezwa, toka kwenye hilo kaburi. Huyo anaota kwenye kaburi, weka mkono kichwani kwa jina la Yesu. Unaona makaburi kila siku, makaburi, unaona makaburi, weka mkono kichwani kwa jina la Yesu, napeleka moto kwa jina la Yesu, naivunja hiyo nguvu, naivunja hiyo nguvu, hiyo nguvu ya kuvutwa huko kuzimu, kuvutwa kwenye mauti, pepo la mauti, pepo la mauti. Ninaposema toka, wote tuseme toka kwa jina la Yesu. Pepo la mauti, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Pepo la mauti, toka kwa jina la Yesu. Sema Baba, katika jina la Yesu. Wote tuseme Baba, katika jina la Yesu, ninakataa nguvu ya mauti, nguvu ya mauti ya kufa kabla ya wakati, toka, toka kwa jina la Yesu. Pepo la mauti, mauti kibiashara, mauti kimwili, mauti katika huduma yangu, toka, toka kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu ninakataa kila roho ya maagano iliyofanyika juu yangu kinyume na elimu ya Bwana, kila ufalme uliyekamata hatima yangu, biashara yangu, ndoa yangu, ewe jini Maimuna, ewe jini Sharifu, ewe jini mauti, ewe jini waenda wazimu, ewe jini makata, ewe jini Subiani, toka, toka, toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, yes, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kuna vifungo vinaondoka kwa jina la Yesu, vunjika kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Omba pale ulipo kwa mamlaka. Naomba mara ya mwisho, sema Baba, katika jina la Yesu ninasogea kwako, mimi ni mwanao uliyenichagua, ninakuomba kuanzia sasa ninaenda kinyume na kila nguvu ya umaskini kwenye maisha yangu. Pepo la umaskini toka, toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, toka! Roho ya kupoteza, roho ya kuangamiza, roho ya kushindwa kuendelea mbele, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Baba, ninakushukuru, asante Bwana kwa ajili ya neema yako ambayo Bwana umetenda kwangu kwenye maisha yangu. Ukiwa hapo hujaamini bado, omba na mimi sasa, sema Baba, katika jina la Yesu ninakuja kwako, naomba rehema zako Yesu, nisamehe, mimi ni mwenye dhambi, ninatubu leo dhambi zangu zote nilizozitenda kwa kujua na kwa kutojua. Ee Yesu, kuanzia leo ninageuka, wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ee Yesu, kuanzia leo ninatangaza shetani bye bye, na kazi zako bye bye, bye bye, na magonjwa yako, laana zako bye bye. Mimi ni mwana wa Mungu, mteule wa Mungu. Bwana ameniita, Bwana amenichagua, ninatembea kwa ushindi, kwa ushindi, kwa jina la Yesu. Mimi nimeponywa kama ilivyoandikwa, kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu ninajifunika kuanzia leo, shetani hutakaa unione. Amen. Baba, ninakushukuru, asante kwa ajili ya watoto wako hawa wa kike na wa kiume. Bwana, ninakushukuru kwa ajili yao, ninawabariki. Weka mikono yako ishara ya kubariki, ya kupokea, ni kubariki mwana wa Mungu. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya watoto wako. Tazama Baba, tangu siku ya kwanza hata siku ya leo, Mungu mwaminifu, ninakushukuru kwa ajili yao. Ninakushukuru kwa ajili ya watoto wako wazuri, Mungu, ambao umewaweka katika ardhi hii.
Baba, ninaomba Mungu usiwapite. Najua Mungu ana kiu na haja ndani ya mioyo yao ya kukuona wewe zaidi na zaidi na nguvu zako na uweza wako. Baba, ninaomba nguvu zako kati ya vile ambavyo ulimfufua Yesu kutoka kwa wafu, ambao Bwana umesema zinatenda kazi ndani ya waaminio. Bwana, zikaanze kutenda kuanzia sasa. Baraka za mwilini, baraka za rohoni. Wabariki Bwana watoto wao, bariki elimu zao, inua kazi zao, inua wenye vyeti wakaone kazi. Bwana, inua maisha yao. Yesu, gusa matumbo yao Mungu, wanaohitaji Bwana kuongeza Bwana uzao, wape Bwana uzao, wape Mungu na wakamiliki na kutawala, asiwepo hata mmoja atakayeharibu. Bwana, wape Bwana kuolewa na kuoa katika nyumba hii. Mungu mwaminifu, ninakuomba Bwana, usimwache mtumishi wako Bwana uliyempaka mafuta kwa ajili ya nyumba hii. Sante Bwana kwa ajili ya mama mchungaji na familia nzima. Bwana, asante kwa ajili ya kanisa. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya watu wote wanaokimbilia hapa. Mahali hapa pakae ni mahali pa makimbilio Bwana, wakapate majibu na zaidi ya majibu, kama ulivyoendelea kutenda tangu mwanzo, ukazidi kutenda kwa utukufu mkubwa. E Bwana, ukatende e Bwana, ukawainue Bwana kwenda viwango vya juu. Bwana, ulimuinua Yakobo kutoka Misri, ukamvusha bahari ya Shamu. Pasua njia Mungu kwenye maisha yao Bwana, wakatokee matajiri mahali hapa, wakatokee manabii, mitume wa kweli, wakatokee watumishi, wachungaji, walimu, wakatokee wainjilisti, wakatokee waimbaji wakubwa, wakatokee Mungu wa mbinguni, wakatokee Bwana kwenye madhabahu hii, wakalisema neno lako la kweli, wakatangaza habari za ufalme, wakatangaza kweli yako Mungu. Baba, ninakushukuru Yesu, ninakushukuru. Usiwaache Mungu kama wanavyokuja Baba, usiwapungukie Baba, usiwapungukie Yesu, waonekanie, wajaze baraka za rohoni na za mwilini Bwana, waongeze maisha yao yote Baba, wazidishe kwenye kazi za mikono yao, wakaone maradufu, wakakuinulia utukufu kwa mali zao Bwana, wakajenge, wakapate viwanja wenye wana viwanja, wakapate nyumba zao, wakapate vyombo vya usafiri wanaokaa mbali na walio karibu. E Mungu wa mbinguni, wape vyakula na mavazi mazuri Bwana, wape pumzi njema watakayoivuta kwenye maisha yao. Wasaidie Bwana, wengine wako ni madaktari, wengine ni walimu, wengine Bwana ni wana mifugo, wengine ni waandishi, wengine ni watangazaji, wengine Bwana ni wakulima. Mungu kawaonekanie, wengine ni mafundi, Bwana ukawaonekanie, usiwapite Yesu. Yesu,
Asante Bwana.
nakuomba Yesu, usiwapite, usiwapite Bwana, usiwapite Baba. Nakushukuru Bwana kwa kuwa umewabariki. Nakushukuru Bwana kwa kuwa wewe ni Mungu usemi uongo. Bwana umesema Baba, yoyote tuyaombayo katika sala tukiamini tumeyapokea. Baba, tumepokea, yamekuwa ya kwetu katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai. Bwana, wape ulinzi na amani Baba, tena tutakapoonana tena majira mengine, utukufu wako mwingi ukazuke kwao katika jina la Yesu Kristo naomba, na wote tuseme amen.